Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wassalatu wassalam ala nabiyihi al-karim Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu Islam, nimepewa nafasi hii ya kutoa salamu kuonyesha au kutambulisha umoja wa maimamu wa eneo hili, lakini simtoi makosa ambaye amenipa nafasi hii au MC, lakini nilipendelea nafasi hii mimi niwe wa mwisho kwa malengo ambayo niliyoyaandaa katika huo mwisho, na kutokana na yale maneno ambayo ningekusudia kuyasema katika nafasi hiyo ya mwisho, kwa sababu mimi ndiyo ambaye napokea wanaokuja wote, na mimi ndiyo ambaye ninaitoa ushirikiano wa karibu pamoja na wale ambao waliokuwepo wote katika eneo. Sasa ningependelea hii nafasi ningeipata mwisho, walau kidogo ningegusagusa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha kwamba makusudio na malengo ni kitu gani. Lakini walillahi alhamdu, hayo hayo nitayasema hapa kwa nafasi hii ulionipa Sheikh Jafar kama MC. Kwa siku moja khatibu wangu miongoni mwa makhatibu wangu Sheikh Ibrahim alizungumza jambo kwenye mimbar. Alipoteremka, tulipomaliza kuswali, nilipopata ile fursa ya kusema mawili matatu, nikazungumza jambo moja. Nikasema kwamba sisi maimamu na maustadhi tuna matatizo. Matatizo yetu yanaingilia sehemu gani? Matatizo yetu yanapoingia kwamba sisi tupo kama mshikamano wa wadudu wanaoitwa inzi, ikiwa na maana kwamba tunapokusanyika tunakusanyika kwenye mlo, kila mmoja na msimamo wake, hatuna msimamo wa pamoja. Laiti kama kwenye mkusanyiko ule kitateremka kijani tu kitagusa katika ile sehemu tunayoitumia kwa ajili ya kupata chakula, kila mmoja ataendea upande wake bila ya kumjua mwenziwe. Sasa haya ni mapungufu. Na nikatoa mfano nikasema kwamba kila kikundi miongoni mwa vikundi vyote vilivyoasisiwa vimepewa uongozi kuanzia mwenyekiti, katibu, mweka hazina, msemaji, afisa habari na mengine yote mpaka kufikia daraja ya wajumbe, kila kikundi. Lakini bahati mbaya sisi maimamu tupo kila mmoja na lake. Leo kusema kwamba imamu huyu wa Masjid Amania, basi jambo lake linaishia hapo hapo, Amania yake, wala hajui hali ya imamu mwenziwe ambaye yupo jirani yake. Haijatokea hata siku moja kwamba leo imamu wa masjidi fulani amefanya mapenzi kwa dhati kabisa kwenda kumtembelea imamu wa masjidi fulani. Hili jambo linasikitisha sana. Kwa nini iwe hivi? Hali ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshatupa mwongozo na akatwambia katika maneno yake matukufu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, Sasa ikiwa kama sisi aya hii hatuitaki na wala hatuitambui na wala hatuna sababu ya kuifanyia kazi, makusudio na malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu nini? Na nani ataipata radhi ya Allah, hatimaye pepo ya Allah kwa maamuzi yake binafsi mtu mmoja mmoja? Ipo aya hii au yapo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam walau yaliyokuja katika mfumo wa mapokezi ya udhaifu, yapo kwamba itatokea mtu ataifikia daraja ya pepo, tena ikiwezekana Firdausi, kwa sababu tu ya yeye kama yeye binafsi peke yake, pasipokuwa na intisab. Kipo kipengele hiki masheikh?
Hakuna.
Hakuna. Sasa kama hakuna, na sisi tumeambiwa Al-Qur'an huda, Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Ana wa anta wa hum kulluna almuttaqun. Sasa kama sisi tunajikeisha katika kauli hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi intisaru isipatikane? Watukufu wa Islam, hakuna pepo ya matamanio, hakuna pepo ya utashi, hakuna pepo ya kwamba mimi na elimu kubwa ya kuwazidi wasomi wote wa Tanzania basi nina haki ya kuingia peponi. Hasha wakala. Kama hivyo mtanikosoa baadaye. Lakini pepo ipo kwa sababu tu ya kwenda sambamba na maneno ya Maula Subhanahu wa Ta'ala. Nisipoteze muda, mimi nayasema haya kama ndio mwenyeji wa eneo, imamu wa Masjid Amania, ambaye kwa sasa ni msikiti ambao unaoshirikiwa Ijumaa kwa misikiti minne au mitano. Sasa leo tumepata fursa nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewateua watu katika watu wake wenye dhamana ya mifuko iliyokuwa wasa, lakini pia vile vile wenye fikra zilizokuwa sahihi na maamuzi yaliyokuwa mustaqim. Wakaja wakanunua eneo katika eneo hili, miongoni mwa maeneo ya Amani Gofu. Hii Amani ya watukufu ni nisba, sababu huu mji unaitwa Amani Gofu, kwa hiyo tumeamua kufanya nisba. Wakanunua katika eneo hili, wakakaa kikao, wakafanya shura, wakakubaliana watengeneze kituo ambacho kitawakusanyisha watu kwa ajili ya kufanya taabudi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi niseme walioanza na waliofikia hatua waliofikia na watakaokuja, ukubwa wa elimu, upana wa mifuko ya fedha, utofauti wa madhhabi isiwe sababu ya kutufanya sisi tukaishi katika mji mmoja pasipokuwa na kutambuana, hata tuna idadi gani ya misikiti na wala hata tuna idadi gani ya viongozi ambao wanaosimamia hiyo misikiti, hata kwa majina tu tukawa tunajuana. Isiwe hivyo. Itafika siku misikiti hii na elimu hizi tunazoringia ya kuona kwamba mimi siwezi kumfuata yule kwa sababu kwanza elimu hana, alafu mshamba, kazaliwa tu hapa hapa, kakulia hapa hapa, mimi nimesoma sijui wapi wapi, maeneo chungu nzima, nimerudi na shahada zangu, nifuate nini kwake? Hiki sio kigezo, na wala hili halitakufikisha sehemu yoyote ya mafanikio ya dunia wala ya akhera. Kwa hiyo niseme kwa nafasi niliyopewa ya intisab, ufike wakati tuzinduke sasa, tuone ulazima wa kushikamana, tuone ulazima wa kuwa wamoja, tuone ulazima wa kuyafanyia kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu ambao ametupangia. Watukufu wa Islam, kwa kufikia hapa Niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.